Kama uko Dar es Salaam Tanzania, enjoy na mshukuru Mungu, lakini kama uko kokote pale ndani ya nchi hii ya Tanzania, piga goti mwambie Mungu asante kwa sababu umenipa nafasi na kibali cha kuzaliwa katika nchi ambayo ina amani na utulivu wa hali ya juu. Haya mengine ni ya kawaida sana. Wakati kule nchini Palestina na majirani zao wa Gaza wanaendeleza vile vita, dunia inaendelea kutoa macho na kuomba amani endelee kutawala pale. Na sisi kutoka CMB Bright TV tunaungana na wale wengine katika dunia kuiombea amani au vita visimame katika nchi ya Palestina kule, ili wale watoto na wengine waendelee na utaratibu wa kwao. Bana, vita isikie tunaitazame huko kwenye nchi nyingine. Vita so poa. Karibu sana kwenye Live Talent. Mimi naitwa Modizo. Kwa machache zaidi endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali, Instagram, Twitter, YouTube, kule tunatumia CMB Bright TV. Leo bwana ni naye mwenetu. Hii ni wiki ya hip hop, wiki ya rap, ni naye mwanangu. Ukisampo jina la Tiger ndo linapatikana jina la mchizi. Sasa ni jina gani? Baki hapo hapo. Bwana, karibu sasa kwenye mazungumzo yetu haya ambayo yanapatikana kwenye kipindi bora kabisa cha Live Talent. Nilikwambia ukisampo jina la Tiger Mnyamwezi kutoka Marekani kule ndo linapatikana jina la jamaa. Sasa ni jina gani? Hata mimi natamani kufahamu. Bana, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Uko poa mzee wangu?
Niko poa kabisa.
Harakati ni aje?
Tunashukuru Mungu.
Mbongo ambaye anatazama sasa hivi anataka kujua ukisampo Tiger inatoka jina ambalo ni la kwako. Ni jina gani mzee?
Trigger Biz.
Trigger Biz.
Yeah.
Mbongo kabisa huyo.
Yeah, mbongo kabisa reality.
Anayemiliki namba zake za NIDA.
Yes, of course.
Bwana, karibu sana Live Talent, karibu sana CMB Bright TV.
Asante sana.
Mpaka umedondoka hapa una vile vigezo ambavyo sisi tumeviweka kwamba anayedondoka hapa ana talent yoyote ambayo amekuja kushare na Watanzania ili tuone pia anasapotiwa vipi. Moja ya talent ambayo Mungu amebless kwako ni ipi?
Mungu amebless hip hop. Yaani nikizungumzia hip hop kwamba talent ambayo niko nayo ni kipaji Mungu kanipa cha kufanya mziki. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa kunipa hiyo talent ya kufanya mziki wa hip hop, lakini pia so hip hop tunafanya mziki wa aina yoyote ile.
Na maisha yanakuwa yanasogea.
Yes, na maisha yanakuwa yanaenda.
Bana, ina noma. Kitambulisho chake kinasoma kama alivyokuambia hapo, lakini moja ya kitu ambacho ni surprise, anafanya hip hop na mziki wa aina yoyote ile. Ukimsimamisha anadondoka. Labda urudie tu jina kwa faida yao. Unajua kajina fulani ka kinyamwe sana.
Bwana Trigger Busy, Trigger T R I G E R.
Trigger.
Yeah, Trigger Busy.
Acha tuzungumze mazungumzo yetu haya hapa bwana. Mziki umekuwa biashara sasa hivi, na biashara inaendana na mabadiliko ya hali ya hewa. Na hali ya hewa ya kibiashara ya mziki ni kubadilika kutoka kwenye bongoflava, mapiano, quality, sijui reggae na nini. Wewe umechill kwenye hip hop. Mabadiliko yako huko mbele yatakuwaje?
Inategemea kwa sababu mziki unavyozidi kwenda na watu wanabadilika. Kwa hiyo inategemea na jinsi wewe unakavyoamua sasa hivi watu wanataka nini, attention ya watu wanataka nini. Kwa hiyo unaangalia watu wanataka nini na unawafanyia vile vitu ambavyo wanapenda.
Kuna watu wote ambao unafanya nao kazi kama support?
Yeah, niko na support ambao wananisupport kimziki, wanaitwa Piggy Brand.
Hao ndio raia ambao unafanya nao kazi wanasababisha ma project yaendelee. Kuna project yoyote ambayo iko hewani sasa hivi au ndio kwanza tuko jikoni kuandaa chakula?
Project zipo, nafikiri kwamba ikifika muda mzuri wa ku release tutatambulisha, lakini project zipo nyingi sana.
Ilikuwaje rahisi sana kupata management, na tumeona mziki sasa hivi ulivyo, watu kukuamini ni shughuli kubwa zaidi. Imekuwaje wamekuamini hivi na kukupa nafasi kubwa sana hawa Pig Brand?
Mimi naamini kila kitu kinaenda na muda. Kwa hiyo nafikiri tu muda wake umefika na kila kitu kinawezekana.
Naamini mlizungumza kidogo na uongozi wa Pig Brand kuhusiana na game linavyokwenda. Walikushauri nini?
Kwanza katika game unafikiri kwamba lazima kwamba uwe unafanya mazoezi vizuri, lakini pia unatengeneza uwe mbunifu kwenye mziki wako na kuwa mbunifu ili uweze kuwateka kila aina mashabiki, kwa sababu kuna mashabiki wengi. Kwa hiyo ukishakuwa artist, watu wengi wanakufuatilia. Kwa hiyo lazima uwe unabadilika, lazima uwe mbunifu kwenye mziki wako ili watu wakupende zaidi.
Wanasemaga kwamba vitu vikifanywa na wasanii huwa vinafuatiliwa zaidi. Mfano tunaona Diamondplantnumz akivaa chochote kile tunakutana nacho mtaani, raia wamevaa. Mwana FA amejidumbukiza kwenye siasa, alianza mbunge, sasa hivi amekula naibu waziri. Mkimtazama Mwana FA unahisi kuna ongezeko kubwa la wasanii kujiingiza kwenye siasa?
Nafikiri kwenye siasa, kwenye Mwana FA ya kwanza mi napenda sana kushukuru nafasi hii ya kumuongelea kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa namfuatilia sana na ameni-inspire sana mpaka nafika hapa. Lakini pia ile ni choice, kama mtu anapenda kufanya lakini kuendelea kufanya basi hamna shida, yani ni choice ya mtu. Kama umefanya mziki lakini pia unataka kuingia kwenye siasa unaweza kufanya. Yani kila kitu kinawezekana kabisa.
Kwa upande wako tutegemee one day tutakukuta jimboni ukiwa una promote zile ahadi kwa wananchi.
Kwa upande wangu sidhani. Sidhani kwa sababu nina plani nyingi tofauti na hiyo ya siasa ya.
Kupitia mziki wako, watu wa hip hop kama wakina Roma waliingia kwenye matatizo kidogo na serikali, wakina wengi wengi sana. Kuna jamaa anajiita rais wa kitaa wa Mitego, lakini tumeona wanaendelea kusimama kwa sababu wanafanya hip hop. Mziki wako wa hip hop uko tayari kuhakikisha unasimama na wananchi kufikisha kero zao kupitia hip hop kwa serikali?
Maana hip hop ni hiyo kwamba kuwakilisha kile ambacho watu wanakihitaji mtaani. Mtaani kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo kama unachagua kufanya hip hop lazima uwakilishe mitaa inataka nini, lazima ujue watu wanataka nini. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo nilikuwa navipenda kufanya hip hop, na namshukuru Mungu nimefanya hip hop, naendelea kufanya hip hop. Ni mziki ambao unaelezea ukweli, na ndio maana unaona mabrother kina Nay wa Mitego, kina Roma wanaishi mpaka leo. Yaani hata mtu asipotoa ngoma lakini bado anaendelea kuishi.
Ushawahi kusikiliza nyimbo yoyote ya watu ambao wanaidisi serikali alafu ukasema yeye jamaa kaimba serikali lakini wimbo ni wa kweli, yani alivyoviimba ni vya kweli?
Nishakusikiliza. Nishakusikiliza wasanii wengi, lakini pia ni wasanii ambao wanafanya vitu ambavyo kwa msisimuko. Yaani akitoa nyimbo na unajua kabisa huyu katoa nyimbo na kamaanisha nini anachofanya.
Okay.
Kwa hiyo kwa wakati huu mimi naona kabisa kuna nyimbo ambazo zinatu inspire sisi watu ambao tunakuja kwenye game kwamba lazima ufanye mziki, usichukulie kama mziki tu labda ni kawaida, lazima ufanye mziki ili watu waangalie. Kuna watu wengi mbalimbali wanaangalia mziki wako. Kwa hiyo kama wanavyofanya ma brothers, mziki wanaofanya wana inspire sana jamii na watu wanajua kwamba okay, sasa hivi katika nchi yetu inaendelea kitu fulani. Kuna kitu kinaendelea kitu fulani. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu hivyo.
Katikati hapa tuliona ili utoke lazima kazi yako ya kwanza au ya pili umshirikishe msanii mkubwa. Hii hali ikapotea, tukaona wakina Bon Melody wamejipambania, wakina Dayo, wakina Platform. Baada ya kutoka ndo wanapata nafasi ya kushirikiana na wasanii wakubwa. Kwa upande wako kipi unaanza? Korabo na msanii mkubwa au kazi zako alafu wakubwa waje wakutafute baada ya kupenda kile ambacho unafanya?
Mimi naona katika swala la mziki kufikiri kufanya kazi nzuri. Ukifanya kazi nzuri, ukifanya kazi yenye ubora, ukifanya ubunifu, yani hivyo vitu vingine vyote vinakuja, kwa sababu wasanii wakubwa wao wapo na washajijengea brandi. Kwa hiyo kama wewe unafanya kwa kufanya kile kitu kwa ubora na kwa uzuri zaidi, naamini tu wakina Diamond, wakina Alikiba wanaona vijana sisi tupo tunahangaika na hivi na hivi, wanaona, wanaangalia ubunifu, wanaangalia talent, wanaangalia kitu ambacho je, hichi miaka 4, 5, 6 kitakuja kuwa vipi. Kwa hiyo mimi naamini kwenye kufanya kitu cha ubunifu na kitu bora zaidi. Alafu hayo makolabo manini, yani vile kila kitu kinakuja.
Unafikiri ukapata nafasi ya kukutana na waziri wa afya akakwambia, na kuona kimuonekano wako natamani kukuona ukiwa unajihusisha na masuala ya afya, ni sehemu gani nikusaidie ukae kwenye afya, daktari nani nani, yani the offer hii kutoka kwa waziri wa afya,
Unajua katika muonekano bro, sikufichi, yani the way mtu anavyokuchukulia muonekano wako na sehemu atakayotaka kukuweka na ni vile tu wewe unavyochagua. Kama ukichagua ukipenda sawa, is that true, lakini kama hujachagua basi unaendelea kuishi katika dreams zako.
wewe ungechagua nini? Yani nataka uwe chini ya wizara ya afya, kitu gani utakuwa unakifanya?
Hususan daktari.
Basi swali langu liko hapo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwenye kufunga yani kile kilele sasa cha Mwenge wa Uhuru, amezungumza kuwazindua wananchi wa kwake kwamba kuweni makini, ukimwi bado upo na idadi kubwa sana, si ndio? Mimi nataka na wewe sasa uongee na vijana ambao wanakutazama kupitia CMB Bright TV. Upo sawa? Attention, tuwe makini.
Kwa sababu mpaka rais amezungumza, ina maana idadi imefanyaje? Imemshtua, na serikali inawekeza fedha kubwa sana kuhakikisha kwamba dawa za kupunguza wale wadudu zinapatikana wakati wote. Rais amezungumza hivi, sisi kama vijana tunaipokeaje ile kauli ya Mheshimiwa Rais?
Kwanza tunamshukuru rais wetu Samia, mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa sababu ametuongoza katika mambo mazuri. Lakini pia tufikirie vijana. Sisi vijana tuna jukumu la kuhakikisha kwamba sasa hivi tunatokomeza hiyo hali, kwa sababu imekuwa ni kero sasa. Mpaka Mheshimiwa Rais anaongea basi ujue imefika too much. Yaani sisi vijana tunafika hatua tunajisahau, yani katika mambo yetu tunayoyafanya. Hatuzuiliwi kufanya, unafanya starehe unafanya, lakini hebu jiwekee kwamba ule maximum kwamba mimi nafanya hichi kitu lakini kwa mipaka, ili mradi usije ukaathiri vizazi vinavyokuja au uzao. Kuna mambo mazuri makubwa nchi yetu tunatakiwa tuijenge vizuri, na sisi tunaojenga ni vijana. Kwa hiyo vijana tunakuwa tuna nguvu. Kwa hiyo vijana kama tukiungana, tukiweza kushikamana katika hili swala, naamini hakuna kinachoharibika.
Bana, alokuelewa amekuelewa tu. Uzuri tunazungumza lugha bora kabisa, lugha ya Kiswahili, kwa tunaeleweka vizuri. Anayekutazama sasa hivi anahitaji kukufuatilia zaidi kwenye social medias. Wanakupataje mjini Instagram, makao makuu ya burudani kule Facebook, Twitter na nini?
Kwenye mitandao ya kijamii kwa jina naitwa Trigger Busy, Instagram unaweza ukaandika pale Trigger Busy, Facebook pia napatikana kwa jina la Trigger Busy, Trigger Busy Rapper. Ukiandika pale basi moja kwa moja utanipata na utapata mambo yangu mazuri kabisa, utafahamu mengi mazuri sana kupitia mimi, na behind ya mimi utafahamu vingi sana.
Hii competition ya marapa bongo hii, mara huyu anafanya kwa staili hii, huyu amekuwa hivi, huyu amemdisi huyu, huyu ametoa sijui season 3 ya diss track hivi na hivi, huwa inachangamsha au ni kuvunjiana heshima kwa wahusika?
Yaani kiukweli bro, yani unajua ukifanya mziki, mziki ni kama ni kiburudisho. Kwa hiyo wanachokifanya mabro au wanachokifanya, wanafanya ile kwamba kuleta hamu, kuleta utamu. Unajua game lazima ichangamke. Kwa wanachokifanya ni naona wanakifanya kitu kizuri. Wanabadilishana mawazo, wanafahamu kwamba mziki sio kwamba tu kukaa na kuimba na kurap tu. Mziki una maisha mengi, yani una maisha vingi sana. Kwa hiyo wanachokifanya mimi naona kabisa ni sahihi.
Sasa hivi mziki umekuwa na platform nyingi ambazo wanafanya nazo biashara. Kwa upande wangu naona kama wasanii wamepata mseleleko hivi, kwa sababu unaweza ukatoa track ukarudi zako, kama ni Moshi, kama ni Tanga, ukaweka miguu juu, unawaachia watu wa platform waendelee kufanya service juu ya ile kazi yako, kwa sababu na wao wanahitaji fedha, si ndio? Kwa hiyo hii unahisi imekuwa rahisi zaidi kwa wasanii kuwa na mafanikio makubwa.
Hii inachangia, platform inachangia kwa sababu msanii lazima uwe na vigezo ili uendelee kufanya mambo mazuri. Kwa sababu ukiangalia kwetu nchini kwetu Tanzania kuna wasanii ambao hususan ambao ni mifano mizuri, wanashikiliwa na watu na wanafanikiwa na wanazidi kufanikiwa. Leo hii ukimtaja kama mtu Diamond, Diamond ni mtu ambaye anashikiliwa na watu mpaka leo, lakini bado anaendelea kufanya, anaendelea kufanikiwa, anaendelea kushikiliwa, lakini bado anaendelea kufanikiwa. So platform zipo na zinaendelea kutusaidia, yaani kukuza brandi, inaendelea kukusaidia kuwapeleka mbali zaidi.
Maisha yako nje ya mziki yakoje?
Mimi ni mtu wa watu, ni mtu ambaye naishi katika jamii na naishi tu kawaida, yani ukija tu na, yani niko hivyo, yani sina, ni mtu ambaye yani nikitokea kwenye jamii ya watu naongea na watu vizuri, yani sina noma.
Mara mwisho ulizungumza nini na Mungu juu ya harakati zako? Yani tunafahamu kila mmoja ana utaratibu wa kuzungumza na Mungu. Ulizungumza lipi na Mungu kuhakikisha analeta sasa na kubariki kile ambacho unakifanya kiende vile unavyohitaji?
Yani mimi napenda sana kumwomba Mungu, lakini nikisema mara ya mwisho ni jana usiku. Ya mara ya mwisho ni jana usiku, nimemwambia Mungu kwamba endelea kubariki tu mikono yangu kwa sababu ndio inanifanya niingizie kipato. Kwa hiyo namuomba tu Mungu aendelee kuikuza sanaa yangu, kubariki sanaa yangu ili hata watu ambao wasionifahamu wanifahamu zaidi, wajue kwamba kuna mtu ambaye ana talent kubwa sana.
Na Na mimi naendelea kumwomba Mungu pia aendelee kubariki yale ambayo tunayo, lakini pia abariki kazi za mikono ambayo inafanywa na mikono yetu. Kuna watu hawana mikono lakini wanapiga kazi. Kwa kila mtu ambaye anaamini uwepo wa Mungu, baraka hizi zimfikie popote pale alipo. Kipi ambacho hatukifahamu sasa kupitia wewe?
Kitu ambacho kifahamu kwamba mimi ni mtu ambaye tuseme kwamba najishughulisha na biashara ndogo ndogo, lakini pia huwa napendelea sana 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 kwa kuwa katika wakati mwingi wa kutembelea hususan wa vijana watoto mayatima, vituo vya mayatima. Napenda sana kutembelea kwa sababu najifunza vingi sana kupitia wale. Kwa hiyo ni mtu ambaye napenda sana kujitoa katika jamii.
Sasa hivi tunataka kuwatengeneza wateja wako wapya ambao watakwenda kuchill kwenye channel yako kwako wakisubiria bidhaa ambazo utapandisha pale. Waandike nini kule YouTube?
YouTube ukifika andika Trigger Bizz. Ukifika YouTube andika Trigger Bizz, basi utaona kila kitu kinachohusiana na mimi, kinachohusiana na mziki, kinachohusiana na kila kitu ambacho kinachoendelea. Kwa hiyo ukipata wakati mzuri, ukienda kuingia YouTube, unaandika tu Trigger Bizz, basi kila kitu kinakuwa sawa.
Unafikiri Fid Q kwa nini amekaa kwenye hip hop muda mrefu, japo hapa juzi kati ameshiriki pia kwenye mapiano, lakini ukitaja watu wa hip hop mahili ambao wamekaa kwenye hip hop muda mrefu zaidi ni Fid Q. Unafikiri ni nini kimemweka pale muda mrefu?
Fid Q kwanza mimi ni mtu ambaye yuko strong sana kwa sababu waga achukuli vitu person. Waga achukuliage vitu person, ndio maana mpaka muda wote yuko pale. Ina maana nimejifunza vingi sana kwa Fid. Yeah, tusichukulie kitu person. Kila kitu kina wakati wake, kina muda wake. Kwa hiyo hata mtu akitokea tu leo hii, bwana wewe Trigger hujui ufanye nini, umeona? Ameongea yeye, so siwezi nikamchukulia person kwa sababu labda ni mwamko wa hisia zake au pengine labda ni malezi aliyopitia. Kwa hiyo kila mtu ana kitu chake na ana ndoto zake. Kwa hiyo kinachomfanya Fid Q aendelee kukaa pale, waga achukuliage vitu person. Na ndio maana mpaka leo hii bro Fid anaendelea kuwa juu, na ndio maana unaona anafanya mapiano anaenda, anafanya hip hop anaenda, yani yuko fresh, yuko fit, yuko full package.
Ninaamini kuna vitu utakuwa umechukua pale na kuviweka kwenye maisha yako kutoka kwa Fid Q. Wema Sepetu, Whozu kukaa kwa Wema Sepetu ilikuwa mjadala mkubwa sana kwenye social medias. Mama Wema akazungumza, ana kero na hii. Sisi kama wanaume nataka uzungumze kama kweli Whozu anakaa kwa Wema, kama kweli, lakini unamshauri nini? Na mama mkwe kashazungumza anakerwa na Whozu kukaa kwa Wema Sepetu, au tuachie maisha yao?
Hiyo ni personal ya mtu. Kwa hiyo sipendi sana kuongelea kwa sababu yani haiko sawa.
Lakini kishikaji shikaji sio poa.
Sio poa yani. Lazima ufight kwa sababu mwanaume kizaliwa lazima ufight, lazima upambane. Unajua hawa wanawake wapo tu.
Wow, yes.
Yeah, ina maana kwamba ukishapambana, ukishakuwa na hela zako, basi muda wote saa yoyote unakae mtaka anakuja na unafanya chochote unachokijisikia.
E bana, endelea kuenjoy. Hii hapa ni CMB Bright TV. Tulikuwa na
Trigger Bizz.
bana Trigger Bizz, ni moja ya msanii ambaye anafanya kazi chini ya washikaji zangu wa nguvu kabisa, wanaitwa Pig Brand kutoka Dar es Salaam, Tanzania, na ninaamini uko sehemu yenye mikono salama kwa sababu ni watu ambao wanajua game inahitaji nini.
Yeah, sure. Ndio maana mimi nashukuru sana Mungu kukutana na Pigi kwa sababu wana kila vigezo ya kumshika msanii na kuendelea naye, kwa sababu yani wanafanya vile vitu ambavyo sikufichi bro. Kuna watu wengi sana wana talent, kuna watu wengi sana wana vipaji. Kwa hiyo mimi nawaomba watu wengi, yani watu ambao wanaangalia sasa hivi kipindi, watu ambao anajiweza, anajishikia, yani anajua kabisa nini maana sanaa, ajitolee. Vijana wapo na wapo kwa ajili ya kufanya vile vitu vikubwa sana. Na ndio maana unakuta sasa hivi wasanii wengi wanashikiliwa mpaka mtu unamuona anatoka, hawezi kutoka kwa mwenyewe, hawezi kutoka tu mwenyewe. Hakuna mtu ambaye anajitoa tu yani leo hii anafahamika ati sijui nini kama kwa nguvu zake, hakuna. Lazima mtu akushike mkono, akwambia bwana njoo mdogo wangu, njoo kae hapa. Alafu sasa we mwenyewe tu jinsi ambavyo utakavyojipangilia itakuwa good. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Pigi ni wakati mzuri sahihi kufanya nao kazi kwa kipindi hichi, lakini pia kuna watu wengine ambao naamini Tukiendelea kushikamana kama hivi, mfano mzuri Pigo anaendelea kufanya vitu vizuri. Kwa hiyo mimi naamini vitu vizuri vitakuja. Na waombeni tu mashabiki zangu, mashabiki wote muendelee kufuatilia, muendelee kujua kwamba nini kinachoendelea. Tuwape muziki mizuri ili watu wa enjoy.
Barikiwa wewe ambaye sasa hivi kupitia simu yako ya mkononi au chochote kile ambacho kinakuunganisha na internet, kisha ukapata taarifa hii kutoka CMB Bright TV. Baraka za Mungu ziwe juu yako, na kama kuna mtu yeyote ana maradhi lakini yeye pia ni sababu ya sisi kuwa hapa, Mwenyezi Mungu atie mkono katika maradhi yake kisha awe bora zaidi. Mimi naitwa Modizo, hii hapa ni CMB Bright TV Live Talent. Leo tulikuwa na mshikaji wetu bwana kutoka hapa hapa Bongo, Dar es Salaam. Mengine mengi, endelea kubaki kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, sendo, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 255718023 191 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.